Kuna kijana mmoja aliyekuwa na nguvu sana. Alikuwa na nini? Na alikuwa anaogopewa sana shuleni. Na hakuna mtu aliyemchokoza. Siku moja kuna kijana mwingine mdogo ambaye alikuwa anatoka katika familia ya maskini sana. Na alipofika pale kukawa kuna mpango wa kuweza kupigana ili mmoja apate zawadi. Na hivyo kijana yule, kwa sababu ametoka katika familia ambayo haikuwa na fedha, maskini, na anahitaji fedha, akawa amejitolea kwenda kupigana, lakini amedhoofika kwa sababu ya njaa. Na ilikuwa apigane na yule kijana aliyekuwa na nguvu, aliyekuwa anaogopewa kijijini. Sasa yule kijana alipomuona, walipofika kwenye ulingo, akamwangalia amedhoofika, ana upele, amejaa hofu na mashaka, na watu wanashangilia, wanasema George piga, George piga, George leo uwa mtu, uwa mtu, kwa sababu walipokaona kale kingine kamedhoofika, wanajua ni ngumi moja kanakufa. Piga George, piga George, wanashangilia. George alipokaangalia akakahurumia. Na walipokwenda kushikana, kwa sababu ilikuwa ni ngumi za kushikana na kupigana mateke na kuangushana, basi kale katoto kalikuwa kama maskini sana, ambako kalikuwa kanataka fedha, na George anajua akishinda, kwa sababu alikuwa akishinda akichukua fedha nyingi. Basi George akaenda akakashika kale katoto kalikuwa dhaifu, na baadaye watu wanashangilia, akakainua, watu wanasema George piga. Ndipo George akajirainisha akaanguka chini, na alipoanguka chini mchezo ukawa umemalizika kwa sababu ameangushwa. Baadaye wanamuuliza George, imekuwaje George? Wewe unaangushwa na katoto kadogo haka maskini haka kalikuwa na upele, kanatoka kila maeneo yamejaa shida, kana vidonda. Anasema Mungu wangu ninayemjifunza, pamoja na kwamba ninapigana kupata fedha, nimemjifunza Mungu anayejali, Mungu anayehurumia. Na kwa sababu mtoto huyu ni maskini, niliamua tu kujiangusha ili fedha hizo apate yeye akajikimu na kupata chakula. Na watu wakamshukuru sana George, wakisema hakika umefanya jambo jema ambalo linaonyesha unavyojali. Kwa nini nimewaletea kisa hiki? Kisa hiki nimewaletea ili tujali wengine wanapokuwa kwenye shida na changamoto, tuwajali. Bwana asifiwe. Wimbo nambari 168, tarumbeta ya Bwana itakapolia, majina yaitwapo Polo, ninaomba niwepo. Wangapi ambao wana watoto kwenye ile kwaya ya kanisa ya watoto? Mkono juu. Huo wimbo wameshawahadithia kwa nini ulitungwa? Kuna mzazi ambaye anasema huo wimbo najua niliambiwa na mwanangu ulivyotungwa.
Wanasema kisa lazima kiingie ndo tengeneza maandishi ya wimbo. Kama kuna mtoto ambaye aliimba huo wimbo wakati kuna darasa la shida.
Aha. Wimbo kulikuwa kuna watoto, mtoto mmoja alikuwa mkoma aliyekuwa amewekwa mbali sana, akaribii na wengine, na kulikuwa kuna darasa fulani la wanafunzi wa Kikristo ambao kila siku walikuwa wanasikia wimbo unaimbwa, wimbo unaimbwa, naye anasikia akiwa mbali, akiwa mbali anasikia huu wimbo, nyimbo zinaimbwa, nyimbo zinaimbwa, nyimbo nzuri, naye akatamani aendelee angalau kusogea karibu na Wakristo watoto wale asikilize nyimbo za kumsifu Mungu. Siku moja akasogea, na alipokwenda yule mwalimu akamuona mkoma na hawezi kuchangamana na watoto wengine, na akawa anakaa mbali anasikiliza nyimbo zinaimbwa, anasikiliza nyimbo zinaimbwa, anasikiliza nyimbo zinaimbwa, na akawa kila leo anakwenda katika darasa hilo kujifunza kwa mbali. Siku moja mwalimu walipoanza kujifunza hakumuona yule mtoto, na baada ya kutafuta sana, walipomaliza vipindi akaenda nyumbani kwake yule kijana alipokuwa anakaa. Alipofika akakuta anaimba ile chorus, majina yaitwa Polo niwepo, Majina yaitwa polo niweko. Akamuuliza, mbona naimba wimbo huu? Anasema, ninatamani na mimi niimbe siku moja mbinguni nikiwa katika hali iliyo kamili kama wanadamu wengine, na ninatamani kwa sababu ninaona maisha yangu yamefika mwisho, ninakufa, lakini ninatamani asubuhi ile njema niimbe wimbo huu. Na baadaye yule mtoto akakata roho akafa. Yule mwalimu akajaza yale mafungu mengine akayajaza, akatunga wimbo huu. Watoto hawa tumeamua kuwafundisha baadhi ya nyimbo kutoka katika nyimbo za Kristo ili wajue hizi nyimbo zilitungwaje, kwa nini zimetungwa, mandhari yake ni nini. Kuna watoto ambao alikufa mtoto huyu akiwa na tamaa siku moja awepo majina yatakapoitwa mbinguni. Ninaamini na natamani nikutane na mtoto huyu aliyeimba hii chorus tu, majina yaitwapo awepo mbinguni, kwa sababu alipokuwa anakuja katika lile darasa anasikia tu anaita majina fulani, anaita nipo fulani, nipo fulani, nipo. Kumbe kuitwa majina ni jambo jema. Anangoja asubuhi moja Yesu aite jina lake katika makao ya milele. Watakatifu wa Mungu, je, na ninyi mnaomba siku moja majina yenu yaitwe mbinguni? Watakatifu watakapokuwa mbinguni majina yenu yaitwe. Iwe swali lako la kujihoji katika ibada ya leo. Tuombe. Baba mwema mtakatifu, tunaenda kufungua maandiko yako matakatifu. Ninaomba uwainue watoto wako hawa katika msalaba wa Kalvari, na mimi kikupendeza niweke tu chini pale, na mimi nipate baraka za damu yako iliyomwagika msalabani kwa ajili ya ukombozi wetu. Somo la leo litusogeze karibu na wewe, katika jina lako Yesu Mwokozi wetu, amen. Alikuja kwake, walio wake hawakumpokea. Ndicho kichwa cha somo. Alikuja kwake na walio wake hawakumpokea. Hebu fikiri, fikiri. Wewe ni baba au mama, umesafiri, labda umerudi nyumbani kijijini, halafu siku fulani unarudi nyumbani, na unarudi nyumbani kama baba au mama, unamkuta mama au baba amekaa na kuangalia, hakupokei wala hakujali. Watoto nao wanaendelea shughuli zao, wanacheza kama kawaida. Ungejisikiaje? Sitaki unijibu. Nasema hivi, umesafiri mwezi mmoja na unarudi nyumbani, unafika unafungua geti, kama ni nyumba yenye geti, unamkuta mama amekaa pale na wala hajali wala hakupokei. Au baba umekuja na mizigo, mama baba naye hakujali, anakutazama tu, anaendelea kuangalia labda na laptop au ana simu yake ya mkononi, anachezea simu yake. Na wewe umesafiri kwa muda wa mwezi mmoja, unarudi ukifikiri kwamba utakutana na baba, utakutana na mama akupokee, na yeye hakupokei. Ungejisikiaje? Watoto nao wamekaa tu wanacheza, wala hawana chochote wanachokifikiria juu yako. Wewe ungefikiriaje? Miaka 1000 na zaidi, Israeli, Wayahudi walikuwa wamesoma Torati na wakajua Yesu anazaliwa, atazaliwa duniani. Yesu anazaliwa. Makuhani, ukisoma kitabu cha Yohana, hawana habari kwamba katika Betlehemu ya Yuda Mwokozi amezaliwa. Mfalme wa nchi Herode, ambaye alikuwa mtawala wa Kirumi lakini akiongoza Yudea, naye hajui kinachoendelea katika ufalme wake. Watu fulani kutoka mashariki waliokuwa wanaitwa Mamajusi wako katika uwanja fulani, mahali ambapo Daudi mfalme wa Israeli alipokuwa mtoto alikuwa anachunga kondoo wake. Na hapo ndipo mamajusi hawa, watu kutoka mashariki ya mbali, usiku wamekaa wanatafakari juu ya ahadi ya Mungu ya ukombozi, kuzaliwa kwa mkombozi wa ulimwengu. Wanatafakari usiku, Wanajiuliza ni lini Mwokozi atazaliwa, atazaliwa wapi? Mfalme Herode katika ufalme wake hajui. James, unanielewa? Lakini hajui mfalme Herode. Makuhani hawajui, pamoja na kwamba walikuwa na Torati, hawajui mfalme anazaliwa katika Israeli. Ndipo wale mamajusi, watu kutoka mashariki ya mbali, wakaona nyota. Roho ya unabii inasema nyota hii haikuwa nyota ya kawaida, walikuwa ni maelfu kwa maelfu ya malaika mbinguni waliokuwa wanaimba katika kiti cha enzi cha Baba, walioshuka kuja kuimba katika vichaka vya Bethlehem, mahali Mwokozi amezaliwa. Alikuja kwake, lakini walio wake hawakumpokea. Kwa nini mamajusi hawa walifuatilia? Kwa nini waliona nyota? Herode mfalme wa nchi asijue kwamba katika nchi yake pale Yudea, mfalme wa wafalme, Mwokozi wa ulimwengu, Bwana wa mabwana, jemedari wa vita, Mungu pamoja nasi amezaliwa. Makuhani waliokuwa na Torati hawajui katika Yudea kwamba Bethlehem, pale katika vichaka vya Bethlehem, Mwokozi amezaliwa. Mama wetu anaandika katika kitabu cha vizazi, Tumaini la Vizazi Vyote, anasema Yusufu na Mariamu hawakupata, lakini wakapata mahali fulani katika hori la ng'ombe, mahali ambapo Mwokozi wa ulimwengu anazaliwa. Hata wenyeji wa mji wa Bethlehem wa Yerusalemu hawakuwa na nafasi ya kumkaribisha Mwokozi katika mioyo na katika nyumba zao ili Mwokozi azaliwe. Anasema hivi, ni wale waliokuwa wanyenyekevu ndio ambao walijua mahali ambapo Mwokozi anazaliwa. Ndipo wale mamajusi, watu kutoka mashariki ya mbali, wanyenyekevu, waliomtafuta Mungu, wanajifunza habari zake, wanasoma unabii, ndio walielewa kwamba katika Bethlehem Yuda pale Mwokozi wa ulimwengu amezaliwa. Mara zote walio wanyenyekevu ndio husikia sauti ya Bwana, nao hufanya kulingana na Mwokozi anavyotaka na maelekezo yake. Wakati Yesu anazaliwa Bethlehem ya Yuda, Mariamu mama yake Yesu, watu walimuona mzinzi fulani hivi, mtu wa ovyo, ndivyo walivyomuona. Walimuona Mariamu mzinzi, mtu wa ovyo, hafai katika jamii, ndivyo walivyomuona. Sikiliza, nimesema hivi, kwaya ya mbinguni ya malaika wote walishuka kwa sababu Mwokozi wa ulimwengu anazaliwa. Ilishuka, na iliposhuka waliosikia wimbo, mama wetu anasema ule wimbo kama watu wanadamu wangeusikiliza ule wimbo ambao uliimbwa na malaika, leo ungekuwa unaimbwa na watu wanamtazamia kurudi kwa Yesu mara ngapi? Lakini katika vichaka vya Bethlehem ni watu wawili tu waliosikiliza ule wimbo, Mariamu pamoja na Yusufu. Makuhani hawakusikiliza ule wimbo, Mfalme Herode hakusikiliza ule wimbo, na roho ya unabii nasema hakujawahi kuimbwa wimbo mtamu ambao unasikika katika masikio ya wanadamu tangu ulimwengu kuumbwa kama wimbo ulioimbwa wakati Yesu anazaliwa. Hakujawahi kuimbwa. Kwaya zote zinazoimba duniani hazijawahi kuimba wimbo ambao unaposikia katika masikio ya wanadamu ni mziki mtamu kiasi kwamba watu wanatulia. Mariamu pamoja na Yusufu katika vichaka vya Bethlehem ndio waliousikiliza ule wimbo, wimbo ambao uliimbwa na malaika wanaoimba katika kiti cha enzi cha Baba mbinguni. Ni wanyenyekevu tu ndio ambao wataimba wimbo huu katika makao ya milele Yesu anapokuja mara ya pili. Yohana 1:11 fungu linasema, Alikuja kwake, walio wake hawakumpokea. Naomba unisikilize. Yesu amezaliwa. Siku zilipotimia za kutahiriwa kwake, Yesu alitahiriwa. Baadaye siku 40 zilipotimia za kuzaliwa kwa Yesu, baada ya kuzaliwa kwa Yesu, Yesu akapelekwa hekaluni ili abarikiwe. Naomba unisikilize vizuri. Siku za kubarikiwa zilipotimia 40, Yesu akapelekwa hekaluni kubarikiwa. Kama ilivyo desturi ya makuhani, ndio watoto wanapobarikiwa wanasema maneno fulani ya kumbariki mtoto. Kuhani aliyekuwa zamu wakati Yesu anapelekwa hekaluni kwa ajili ya kubarikiwa, alimshika mikononi mwake Yesu, lakini hakujua kwamba anayembeba katika mikono yake ni Mwokozi wa ulimwengu. Hakujua. Hakujua aliyembeba katika mikono yake kabla hajambariki alikuwa ni mfalme wa falme. Hakujua aliyembeba katika mikono yake alikuwa ni Bwana mabwana. Hakujua aliyembeba mikononi mwake kwamba ni Mungu pamoja na sisi. Hakujua aliyembeba mikononi mwake kwamba ndiye jemedari wa vita anayepigana kwa ajili ya watu wake. Hakujua aliyembeba mikononi mwake kwamba huyu ndiye ambaye alitabiriwa kwamba atakuja, naye ni Masihi, mti wa mafuta wa Mungu. Hakujua. Na akasema maneno yake yote kama ilivyokuwa kawaida ya makuhani kunena maneno ya namna hiyo. Naomba ufuatilie. Yesu anazaliwa, Herode hakujua, makuhani hawakujua. Yesu anapelekwa hekaluni kwa ajili ya kubarikiwa, kuhani aliyembeba mikononi mwake hakujua kwamba huyu ni mfalme wa falme, Bwana mabwana, jemedari wa vita, mkombozi wa ulimwengu, Masihi, mti wa mafuta wa Mungu, ambaye atachukua nafasi ya kumkomboa mwanadamu. Hakujua. Ni watu wawili tu ndio walielewa. Alikuja kwao, walio wake hawakumpokea. Na ndio maana hata katika ibada hii sishangai kuona watu wanasinzia. Sishangai kwa sababu alikuja kwao, walio wake hawakumpokea. Sishangai. Sishangai kuona watu hawana hata kusikiliza. Sishangai. Naona ninapokuwa hapa, naona watu wanaendelea mambo yao. Sishangai. Maana kama Herode mfalme wa nchi hakujua aliyezaliwa katika Yudea, mfalme wa Yudea hajui, mimi nitajuaje? Kama makuhani waliokuwa na Torati, wanasoma Torati, wanasoma unabii, wamejua kwamba Mwokozi anakuja, hawajui, mimi nitajuaje? Lazima nisinzie na wala sina habari ya kusikiliza. Nimesema hivi, ni watu wawili tu ndio walielewa Mwokozi yuko ndani ya hekalu anabarikiwa. Kuhani aliyembeba hakumjua kwamba ni Mwokozi. Ni mama moja anayeitwa Ana binti Fanueli ndiye alijua anayebarikiwa ni Mwokozi wa ulimwengu. Ana binti Fanueli. Biblia inasema Ana binti Fanueli, mama aliyekuwa na maombi, mama mnyenyekevu, mama aliyemtafuta Mungu, mama ambaye wakati mwingi alikaa hekaluni akimtafuta Mungu, mama ambaye wakati mwingi alikuwa na maombi, mama ambaye wakati mwingi alimsifu Mungu. Huyu Mwokozi alipobebwa na yule kuhani, alijua aliyebebwa ni mfalme wa wafalme, Bwana mabwana, Mwokozi wa ulimwengu. Ana binti Fanueli alielewa, lakini wengine wote hawakujua. Wa pili ni Simeoni. Simeoni ambaye aliambiwa na Roho Mtakatifu kwamba hutakufa mpaka utakapomuona Mwokozi, ndipo utakapokufa. Alipoingia wakati huduma inaendelea, kuhani amemshika Mwokozi lakini hamjui. Simeon alipoingia hekaluni, Roho ya Nabii nasema alipoingia hekaluni, macho yake alipomtazama Mwokozi Aliona utukufu usiokuwa na kawaida. Aliona namna ambayo si kawaida ya watoto wengine. Na ndipo wakati kuhani amemwachia mtoto, amemrudisha kwa Mariamu. Mariamu alipompokea Yesu Mwokozi kutoka kwa kuhani ambaye hakumtambua, Simeoni akamchukua. Na alipomchukua akataja maneno haya: Baba, sasa ruhusu mtumishi wako alale, maana nimemuona Mwokozi wa ulimwengu ambaye uliniahidi. Sasa ruhusu nilale. Sasa ruhusu nilale. Kwa nini hawa walimfahamu? Kwa nini Simeoni anaingia, huduma inaendelea, anajua yule ni Mwokozi? Ana binti Fanuel alipoingia alijuaje kwamba yule ni Mwokozi? Ni kwa sababu maisha yao yalikuwa yameshikamana na mahusiano yao na Mungu yalikuwa ya karibu. Lakini jambo lingine ambalo mwandishi anasema ilikuwa ni kwamba ni kwa sababu maisha ya unyenyekevu na kuisikia sauti ya Mungu yalikuwa yametawala akili zao, walielewa huyu ni Mwokozi wa ulimwengu. Hivi ndivyo ilivyokuwa wakati wa kuzaliwa kwa Mwokozi. Washiriki wa Vituka hata leo, pamoja na Mwokozi kuzaliwa, akafa, akafufuka, lakini bado wengi wetu hatumfahamu Yesu Mwokozi wetu, hatumfahamu. Katika kizazi tunachoishi, unabii wa Danieli na Ufunuo uko wazi. Matukio yanapotokea, tumekuwa tukiwapa majina matukio hayo bila kujali wala kutafakari nini kiko mbele yetu. Ilikuja tsunami, tukaipa tsunami. Hatujali wala kuangalia unabii unasemaje. Nimesema hivi, makuhani walikuwa na Torati wanaisoma kila siku. Mwokozi anazaliwa, wale mamajusi wanakwenda kwa Herode, wanamuuliza Herode, nasikia kwamba Mwokozi amezaliwa katika Yudea, na haitoshi bado Herode anaita makuhani, anasema hebu niambieni, nasikia habari kwamba mtoto amezaliwa. Anasema Biblia Torati inasema hivi, atazaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi. Lakini hawajui Mwokozi amezaliwa. Unabii wa Danieli na Ufunuo uko wazi katika kizazi tunachoishi. Kila matukio yanapotokea, kama wasafiri duniani hapa, tunabaki kuyapa majina. Hiyo ni tsunami, hiyo ni corona, hiyo ni jambo fulani. Lakini kama wasafiri hatuko tayari kufuatilia matukio haya na tujue ni nini kinachofuata, ili kama washiriki, kama wasafiri, tujue tunafanya nini. Naomba unisikilize. Yesu hatakuja kwa njia unayoifikiria wewe. Hatakuja hivyo. Yesu atakuja si kama unavyofikiri wewe, lakini kwa kadiri Mungu anavyotaka. Ni wanyenyekevu peke yao ndio ambao wataelewa. Sikiliza ujumbe huu. Nikupe mfano michache. Washami walipovamia Israeli, ni wakoma tu. Ni wakoma tu. Jeshi la Israeli halikujua, ni wakoma wachache ambao Mungu, ninaamini ninaweza kusema hivyo, alifunga spika. Wanapotembea namna hii, Washami wanasikia magari ya vita. Washami wanasikia magari ya nini watu wa baba? Magari ya vita. Washami wakakimbia kwa sababu Mungu alitaka kuwatumia wakoma kusaidia taifa la Israeli katika vita. Ukuta wa Yeriko, ukuta wa Yeriko. Mungu anamwambia Yoshua, zunguka siku 6. Siku ya 7 utakapozunguka piga tarumbeta. Hivi wewe ungeamini kwamba tarumbeta zinaweza kuangusha ukuta?
Nauliza, ungeweza kuamini tarumbeta po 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 zinaweza kuangusha ukuta? Kama leo unapoambiwa kuja kwa maombi ya Jumatano huji, ungeweza kuamini? Yoshua aliamini, mnyenyekevu. Wakati Mfalme Yehoshafati alipotishwa na wana wa Moabu na Amoni, anatishika. Mungu anamwambia Yehoshafati, usiogope, tanguliza waimbaji, vita viko pale, Amoni na watu wa Moabu wanakuja, alafu Israeli wanaambiwa waimbe. Mzee Bwana, ungepeleka jeshi ili kuimba wakati kuna vita hapo? Hapo kuna vita hapo, Amoni wana silaha zote, wewe unasema twende kuimba. Ni pale walipokuwa wanyenyekevu na kuisikia sauti ya Bwana, ndipo waimbaji walipoimba. Walipoimba, wana wa Amoni na Moabu na Waseiri wakageukiana, wakaanza kufanyaje? Kuuana wao kwa wao. Nyimbo peke yake. Nimesema hivi, Mungu anaweza kumwokoa mwanadamu kwa kadiri anavyotaka yeye. Alikuja kwao, lakini walio wake hawakumpokea. Sikilizeni watu wa Mungu, Yesu anakuja. Uamini usiamini, Yesu anakuja. Na atakuja kuwachukua wale tu ambao wamekubali kutembea naye. Katika kitabu cha Shuhuda za Kanisa cha kwanza, ukurasa 123, kuna kichwa kinachosema Prepare to meet the Lord. Jiandae kukutana na Bwana Mungu wako. Alafu Biblia, Roho ya Nabii nasema aliona kanisa, aliona kanisa. Na hasa vijana. Mambo ya duniani, mambo ya duniani na mambo ya mbinguni yalipimwa katika mizani. Na yalipopimwa katika mizani, mambo ya duniani yalikuwa mazito kuliko mambo ya mbinguni. Alafu malaika anauliza swali, je, hawa wanaweza kuingia mbinguni? Kwa nini swali linaulizwa? Kwa sababu mitindo ilikuwa hapo ya usukaji ilikuwa hapo, mitindo ya kuvaa ilikuwa hapo, mitindo ya namna zote, mitindo ya dunia. Vijana walijazwa na mitindo ya kidunia. Mitindo ya kidunia ilipokuwa imewajaa, malaika anauliza, je, hawa wanaweza kuokolewa? Jibu kutoka kwa malaika mwingine anasema haiwezekani, labda wabadilike. Labda wabadilike. Hatuwezi kwenda mbinguni, hatuwezi. Kama mambo ya kiroho hatuwezi kuwathamini. Alikuja kwake, lakini walio wake hawakumpokea. Ndio maana akazaliwa katika hori la ng'ombe. Watu hawana wajali kwamba Mwokozi anazaliwa. Herode hakujali kama Mwokozi anazaliwa. Makuhani pamoja na kuwa na torati hawakujali kama Mwokozi anazaliwa. Na watu wachache kutoka mashariki ya mbali, Mama Mbaraswa, hao ndio walisikia, hao ndio ambao waliendelea kutazama usiku ule mahali katika jangwa, katika mahali ambapo Roho Nabii nasema Daudi alikuwa akichunga kondoo hapo. Hao nao walikuwa mahali hapo wakiangalia, wakitafakari kuzaliwa kwa Mwokozi. Wakati wanatafakari kuzaliwa kwa Mwokozi, ndipo wakasikia sauti ya malaika anasema, niwapeleke mahali ambapo Mwokozi amezaliwa. Na walipokwenda wakatoa manemane na uvumba na vitu vyote kama zawadi kwa Mwokozi wao. Alikuja kwake, walio wake hawakumpokea. Hatuwezi kwenda mbinguni. Maombi ya Jumatano wanakuja wanne, hatuwezi kwenda mbinguni. Hatuwezi kwenda mbinguni kama maombi ya Ijumaa wanakuja wawili. Hatuwezi kwenda mbinguni. Tuliokuwa nao hapa Jumamosi jioni, nilikuwa na somo lililokuwa nasema wapi umejenga madhabahu yako. Nikawaambia kisa cha Yakobo. Badala ya kujenga madhabahu Betheli, akaenda kujenga madhabahu Shekem. Shida iliyotokea kwa Yakobo ilikuwa ni kubwa. Sikilizeni watu wa Mungu, hatuwezi kwenda mbinguni. Sabato tumekuja vizuri, kuanzia Jumapili mpaka Ijumaa tuna hereni. Hatuwezi kwenda mbinguni, hatuwezi. Hatuwezi kwenda mbinguni. Sabato tumevaa vizuri hapa, akina dada na akina mama. Jumapili mpaka Ijumaa tuna suruali tena jinsi. Hatuwezi kwenda mbinguni.
Hatuwezi. Hatuwezi. Alikuja kwake, lakini walio wake hawakumpokea. Hawakumpokea. Hatuwezi kwenda mbinguni kama mitindo ya dunia bado tumeishikilia, alafu tunasema tunakwenda mbinguni. Hatuwezi kwenda. Hatuwezi kwenda mbinguni kama hatuwezi kusoma neno la Bwana na kuomba. Hatuwezi kwenda mbinguni. Hatuwezi kwenda mbinguni kama nyumbani hatuna lesoni, hatuna namna ya kuomba, hatujali maombi, hatujali ibada. Hatuwezi kwenda mbinguni. Alikuja kwake, lakini walio wake hawakumpokea. Hatuwezi. Hatuwezi kwenda mbinguni. Lazima tubadilike. Kama tunataka kwenda mbinguni, ni lazima tuwe kama mamajusi, tufuatilie unabii. Matukio yanapotokea, tunapoyaona, wengine wanapoyapa majina, si tuseme Mwokozi anakuja, maana alisema myaonapo hayo changamkeni mkaviinue vichwa vyenu juu, maana Mwokozi wetu anakuja. Bwana asifiwe. Tunapaswa kuchangamka, maana Mwokozi anakuja. Hatuwezi kwenda mbinguni wakati ambapo tumepewa idara wala hatufanyi kazi katika idara. Hatuwezi kwenda mbinguni tumekubali kumwimbia Mungu kama kwaya, wala hatuimbi. Hatuwezi kwenda mbinguni. Nataka niwaambie asubuhi ya leo, hatuwezi. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Hatuwezi kwenda mbinguni tumekubali kuwa walimu wa lesoni, alafu asubuhi hatuji kwenye lesoni. Hatuwezi kwenda mbinguni. Alikuja kwake, lakini walio wake hawakumpokea. Makuhani walikuwa na torati, hawakujali kuzaliwa kwa Mwokozi. Herode mfalme wa nchi hakujua Mwokozi amezaliwa. Ni watu kutoka mbali ambao walikuwa wanyenyekevu, hao ndio Bwana aliwatumia kujua Mwokozi amezaliwa. Na Biblia inasema hivi, wale malaika walipomaliza kuimba ule wimbo uliokuwa mtamu katika masikio ya Mariamu na Yusufu, na baada ya kuwapeleka wale mamajusi, walipoondoka wakaenda, waliporudi mbinguni, hali ya giza ikalikumba eneo lote ambapo mahali palipokuwepo Bethlehem pale paka kubwa na giza, maana Mwokozi amezaliwa. Walio wake hawakumpokea, na kwa sababu hawakumpokea, waliokuja kuthibitisha kwamba amezaliwa na wale watu hawakujali, alipotoka pale kukawa na giza. Na ndio maana mpaka leo hakuna Mwisraeli anayeamini kwamba Yesu amezaliwa, maana giza liliwaangukia. Hakuna Myahudi hata mmoja ambaye anaamini kwamba Yesu amezaliwa. Ndiyo, Yesu alizaliwa, Yesu alikufa, akafufuka, akaenda mbinguni. Tusipobadilika hatutajua anakuja lini. Ni wale tu walio wanyenyekevu ambao Bwana atawaambia. Roho ya Nabii inasema hivi, siku Yesu anapokuja mara ya pili, anapokuja mara ya pili, sauti kutoka mbinguni inatangaza muda, saa na wakati wa kuja kwa Yesu. Waovu wote ambao hawakujali watasikia kama muungurumo wa maji mengi, lakini watakatifu wataisikia sauti ya Mungu, na wataposikia sauti ya Mungu ndipo watakaza macho yao juu, na wanapokaza macho yao juu kule mashariki wataona wingu dogo likija kama kiganja, na baadaye linapoendelea kukua ndipo wanamwona Mwokozi akiwa amezungukwa na malaika watakatifu kuja kuwachukua watakatifu wake, lakini wengine wote hawatajua. Unaweza kuwa kanisani lakini usijue Yesu anakuja. Unaweza kuwa kanisani huna maombi, umejaa kwenye mitindo ya duniani, huna kusoma neno la Mungu, hata lesoni 2000 huwazi hata kununua. Unajua wanashangaa hata wazee wa kanisa mahali fulani, hata Biblia hana, alafu mzee wa kanisa. Unamuongozaje mtu Biblia huna mzee wa kanisa, lesoni huna mzee wa kanisa, alafu unangoja kwenda mbinguni? Mbingu ipi? Mungu atusaidie. Nisome fungu la 12 alafu tufunge. Yohana 1 fungu la 12. Tufunge. Yohana 1 fungu la 12 linasema maneno haya. Nianzie 11 nimalize. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Fungu la 12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Wote waliompokea aliwafanya kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale ambao Yesu akisema acha hiki wanaacha, fanya hivyo wanafanya, tenda hivyo wanatenda, ishi hivyo wanaishi, kaa hivyo wanakaa, kaa hivi usikae hivi hawakai hivyo. Hao ndio ambao watampokea Yesu anapokuja mara ya pili, nao kuanzia sasa atawafanya kuwa watoto wa Mungu.
Yesu alisema maneno haya, ukikaribishwa kwenye karamu usipende kukaa viti vya mbele, maana anaweza kuja yule ambaye amethaminiwa sana, alafu kaondolewa kupelekwa nyuma, alafu wewe aibu ikakupata. Swali ni hili, tumekaribishwa harusini kwa Yesu, hatujakaribishwa? Kanisa nauliza, tumekaribishwa kwenye harusi ya Yesu, hatujakaribishwa? Sisi ni wa thamani. Wazee wa kanisa wanatangaza tukae mbele, nyinyi mnakaa nyuma. Tukaeni mbele, mnakaa nyuma. Mnangoja, maana kwa kukaa nyuma ni kusema kwamba Yesu, mimi sijakuamini, hujanikaribisha kwenye harusi, sijakupokea. Na kwa sababu sijakupokea, sijafanyika kuwa mwana na binti yako. Mungu atusaidie. Somo la leo litujenge, tutie nguvu. Na hebu leo mshiriki mwenzangu, mwambie Mungu kwamba nionyeshe siri zako na mahali sahihi nitakaposimama, ili niweze kukusikia unaposema na mimi. Nionyeshe, nionyeshe. Kama ni upungufu katika ibada nionyeshe. Kama ni upungufu katika maombi nionyeshe. Kama ni upungufu katika jambo fulani, Baba nionyeshe, ili nisimame mahali sahihi. Utakapokuja unikute nimesimama mahali sahihi, nisisimame mahali ambapo si sahihi. Alikuja kwake, walio wake hawakumpokea. Wangapi asubuhi ya leo wanasema Mungu nisaidie, nina udhaifu mwingi sana, kwa mimi mwenyewe siwezi, nataka unisaidie Baba, ili unionyeshe mahali gani ninaposimama, na nikisimama nitakuwa sahihi, nitembee katika njia hiyo. Na utakaponionyesha Baba, nisaidie nisiache. Kama hilo ndilo ombi lako, pamoja nami simama tuombe tunapoelekea mwisho.